Na haya yote ambayo unayafanya siku ya leo,
And everything that you are doing today,
mazuri unayoyafanyizia watu siku ya leo,
the good that you are doing for people today,
ipo siku yatakumbukwa.
it will be reminded one day.
Sio kusema utavifanya na viishie hapa, hapana,
You won't do it today and be forgotten.
lakini kuko siku vitakumbukwa.
It will be reminded another day.
Tunapoenda hapa katika kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
25,
chapter 25,
unaweza kuanza hata 31, 31, wala unaanzia hata 34 hapa.
You start at 34.
Ukishuka pale mpaka 41,
When you go down to 41, you will see that
utaona ya kwamba wakati Yesu atakapokuja, kuna watu ambao atawaweka kwenye mkono wa kushoto
when God comes, there will be people that will be on the right hand
na wengine watakuwa kwenye mkono wa kuume,
and the others on their left hand.
kwa sababu ya matendo yao tu, kwa sababu ya matendo
Due to the way of
kwa vizuri.
for what the good they did.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Wale ambao watawekwa kwenye mkono wa kushoto
The ones that will be put in the right hand,
ni wale ambao matendo yao yatakuwa sio mazuri,
I'm sorry, for the ones that will be put on the left hand are the ones that have bad deeds.
lakini wale ambao watakuwa wamefanya vizuri watawekwa kwenye mkono wa kuume.
But those who have good deeds will be put on the right hand.
Biblia iko naniambia ya kwamba eti huyu Yesu atawakaribisha na kuambia,
The Bible is saying that this God, He will embrace all of us.
"Njooni watoto wangu, nyinyi mliobarikiwa na Mungu,
"Come here, my children, those who you are, you who have been blessed by God.
maana nilipokuwa na njaa
Because I've been hungry,
nyinyi mmenilisha, nilipokuwa uchi
you gave me food. When I was naked,
nyinyi mmenivika, nilipokuwa mgeni
you clothed me. When I was a visitor,
nyinyi mmenikaribisha."
you welcomed me."
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord be praised.
Nilipokuwa na kiu nyinyi mmenipatia maji.
When I was thirsty, you gave me water.
Yatakumbukwa matendo yako mazuri.
It will be reminded your good deeds.
Vile ambao unavyovifanyia watu vizuri vitakumbukwa,
All the good deeds that you do, it will be reminded.
kwa sababu neno la Mungu linasema tena,
Because the word of God says,
mtu akifa matendo yake yanamfuata.
a person